Najua mnapenda serikali ya William Samoei Ruto. Sio ati mnampenda kwa sababu ya jina yake, bali mnampenda kwa sababu yeye ako na vision ya kuendesha Kenya mbele. Ni president gani ndio anatuma watu wake waheshimiwa wengi kiasi hii kukuja kukutana na watu hapa ground? Nani mwingine bila William Samoei? Kuna mwingine? Ni president gani anatuma waheshimiwa kule Northern Kenya, Marsabit? Jana hao wote walikuwa Marsabit tukiempower watu, na leo tuko hapa. Tunampenda kwa sababu yeye ameunganisha Kenya nzima. Hebu tumpigie makofi kwa sababu hiyo. Tunampenda president wetu kwa sababu hana ubaguzi wa ukabila. Tunampenda kwa sababu ameinua economy ya Kenya. Tunampenda kwa sababu mambo ya hospitali ambayo inaangalia mambo ya hospitali ambayo tunaita SHA, ambayo inashughulika blood pressure, ambayo inashughulikia diabetes, ambayo inashughulikia kansa na ugonjwa zingine zote, amefanya ili iangalie mwananchi wa kawaida kama yeye. Ni president gani mwingine ametufikiria kiasi hiyo? Haya, tukifika hata upande wa Northern Kenya na Northeastern, ni yeye tu ndo amesema mambo ya livestock, mambo ya value addition tuangalie. Kenya nzima ametushikanisha, na ndio sababu mimi msichana kutoka Marsabit siku ya leo ninasimama hapa nikijivunia kwa sababu ya chama yangu na nikisema ya kwamba kama ingekuwa William Samoei Ruto, mimi singekuwa Deputy Majority Whip katika National Assembly. Wenye wanakona maono wanasema William Samoei ni William Samoei ni, na sio ati ni kwa sababu ya hiyo jina yake, ni kwa sababu ya ile maendeleo ako nayo na ile maono ako nayo. Nami nawaambia, next time tukirudi, next time tukirudi tutarudi na yeye. Na ninawaomba, muko tayari kujenga serikali yetu? Muko tayari kujenga serikali yetu? Hebu munionyeshe kwa mkono.